Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Wewe Kasongo, kama uko na haja kusaidia wagonjwa, tafadhali enda Kenyatta National Hospital. Wagonjwa wamejaa hapo, hawana chakula, hawana dawa, kwa sababu ile pesa walilipa kupitia eCitizen umeiba hizo pesa. Kama unataka kusaidia wagonjwa Kenyatta National Hospital, ile pesa umeiba ya wagonjwa pale Kenyatta National Hospital, uregesha hiyo pesa, wagonjwa wanunuliwe dawa na wanunuliwe chakula. Kasongo, kama unataka kusaidia wagonjwa, tumejaa maharambee kila weekend kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kama umekuwa na haja ya kusaidia wagonjwa, ufanye juhudi SHA ianze kufanya kesa, wagonjwa wasaidike. Tena tumeona ukiambia Duale ati asaidie wagonjwa. Duale hapana daktari, Duale ni mwizi wa pesa ya wagonjwa. Duale ni mwizi, si mwizi? Sasa wewe Kasongo utaambia mwizi ya pesa ya wagonjwa awasaidie namna gani, na yeye ni mwizi ya pesa ya wagonjwa?
Mumesikia tukiambia Kasongo hafanyi maendeleo, ati anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na Kasongo, nani fala? Nani fala? Huyu Kasongo anabeba watu ufala sana. Anapandisha bei ya mafuta, anashukisha na shilingi 10. Hiyo inawezekana? Hiyo si ni mahesabu ya Oscar Sudi? Mahesabu haijaenda shule. William Ruto, pia tunakuambia kwa mambo ya wale watoto umeua, Kenya haiwezi kusamehea. Si mnakumbuka vile alifanya kwa maandamano? Si mnajua vile alifanya? Na ya mwisho, ili Kenya ikuwe sawa na mambo ya masomo, si Kasongo mpaka aende nyumbani?
Yeye amesema kwamba mafuta imepanda kwa sababu ya vita ya USA na Iran. Lakini jana USA na Iran wamefungua pale mali, meli zinapita. William Ruto, tumekuambia kwa siku 7, kama hii mafuta haitapunguka, tutafanya maandamano. Na tumeambiwa, si mnaona kila siku watu wanaenda State House kukula mchele na nyama. William Ruto, tunataka kukuambia, sisi maandamano yetu hatutafanyia kwa kijiji. Tutakuja kukula hiyo mchele yako hapo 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 State House.
I want to talk to many people. Biwa Bapendo is moving forward to ensure you live a holy life. Amen. Be blessed.